Basi hali kama hii tulionayo leo itadhihiri katika mujtamaa. Sasa njia ya kufanya kabla ya kuambia watu wanawe mikono, tumieni kadha, mnawe mikono, epukeni kadha, lakini njia ya kwanza kabisa ni njia za kiroho, kuhakikisha kwamba watu wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati an-nasuh wal-istighfar wat-tadarru' wal-inabati ilayhi subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Watu takiwa watubu na warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ulipokuwa umeteleza, basi juta kwa uliyofanya, nataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali sio falaula idjaahum ba'suna tadarra'u, basi pale ilipowajia adhabu yetu, ilipowajia ile mateso yetu, sisi si wangetadharra, wangenyenyekea kwetu. Walakin qasat qulubuhum, lakini zimekuwa ngumu nyoyo zao, nyoyo zimekuwa na ususuavu, watu hawajali, mambo yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo at-tauba an-nasuha, watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo la kwanza. Hii ni katika njia za kisheria ambazo takiwa sisi tuzifanye. Na jambo jingine katika njia za kisheria ambazo ni njia za kiroho ni watu kudumu juu ya kuleta adhkar kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa adhkari za asubuhi na jioni. Usidharau kuleta adhkar katika wakati wa sabah na almasa. Aban anasimulia kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim thalath marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbih, wa man qalaha hina yusbih thalath marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi. Anasema Uthman radhiyallahu anhu akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayesema asubuhi mara tatu akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, kwa jina la Allah najilinda kwa jina la Allah ambaye hakimdhuru yeye kitu chochote pamoja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kitu chochote kilichoko mbinguni wala ardhini, na yeye Allah ni as-sami'ul alim, ni mwenye kusikia mno, mjuzi mno. Atakayesema maneno haya wakati wa jioni, basi hayatampata mabalaa yale yaliyokuja kwa ghafla, lam tusibuhu faj'atu bala'in. Na atakayesema maneno haya hina yusbih, wakati anapambaukiwa, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, halitampata yeye balaa linalokuja kwa ghafla mpaka atakapochelewa na jua. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika zile adhkari zilizopokewa kutoka kwake, watakiwa uziseme mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Sasa Aban ambaye amesimulia hadithi hii kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, amesimulia kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Sasa siku moja alikuwa amepatwa na maradhi ya alfalij. Alfalij ni maradhi ya kupooza, kama vile anapopatwa na watu maradhi haya kiharusi mathalan, amepooza upande mmoja, pengine mguu na mkono. Afana Allah wa iyyakum. Asabahu alfalij, ilimpata yeye alfalij, maradhi ya kupooza. Faja'ala ar-rajulu alladhi sami'a minhu alhaditha yanzur ilayhi, akawa yule mtu ambaye ameisikia hadithi hii kutoka kwa Aban anamtazama yule Aban. Wewe si ndio tusimulie ile hadithi kwamba mtu akisema mara tatu asubuhi bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, na akisema hivyo tena jioni mara tatu hapatwi na maradhi kama haya. Vipi tena? Yani anamtazama kwa jicho la mshangao. Aban akajua kwamba huyu ananitazama kwa hilo, akamwambia malaka tanzur ilayya, una nini wewe unanitazama? Fawallahi ma kadhabtu ala Uthmana wala kadhaba Uthman ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Na apa kwa Allah, mimi sikumzulia uongo Uthman, wala Uthman hakumzulia uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin al-yawma alladhi asabani fihi ma asabani, lakini ile siku ambayo limenisibu mimi lililonisibu, ghadhibtu fanasitu an aqulaha, siku ile nilighadhibika sana mpaka nikasahau kuyasema maneno haya. Nilipatwa na ghadhab, nilichukia sana kiasi ambacho nikasahau kuyazungumza maneno haya, hatimaye mimi nikapatwa na maradhi haya. Na siku zote shaitani na kitu kiovu humjia mtu anapokuwa katika mughafala. Ukighafilika tu shaitani ashapata madkhal, ashapata mahali pa kuingia. Wa na'udhu billahi an nakuna min alghafilin. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii, wal hadith inda Abi Daud wa Tirmidhi, anasema al-Imam al-Qurtubi: hadha khabarun sahihun wa qawlun sadiqun alimna dalilahu dalilan wa tajriba. Hii ni habari ya kweli, ni sahihi na ni maneno ya kweli, tumeijua dalili yake kwa dalili na kwa tajriba. Kwa tajriba tulikuwa nayo, tuna experience katika jambo hili, tuna khibra sisi. Fa inni mundu sami'tuhu, kwa sababu mimi tangu nilipoisikia kauli hiyo na habari hiyo, amiltu bihi falam yadhurrani shay'un, nikaifanyia kazi na hakijawahi kunidhuru mimi kitu chochote. Ila an taraktuhu faladaghatni aqrabu, mpaka siku moja nilipoiacha hii dua, nilisahau mimi nikaiacha, mara akaja akaniuma mimi nge kitumbo, nikaumwa na nge siku ile, kwa sababu sikusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Nilisahau siku kusema, akasema nimeumwa siku ile bil Madina, tena niko Madina, lailan, wakati wa usiku. Fatafakkartu, nikatafakari yamekuwaje mambo haya. Fa idha ana qad nasitu an aqula bitilka alkalimat au bi an ata'awadha bitilka alkalimat. Nilipotafakari nikaja nikagundua ya kwamba kumbe nilisahau kuyasema maneno hayo. Kwa hiyo miongoni mwa asbab za kimaana, sababu za kiroho za kujikinga na balaa na maradhi ni watu kutaawadh kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliltijau ilayhi, ni watu kujikinga na kukimbilia na kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watu kumuomba Allah al-afia, kukithirisha dua, kumuomba Allah al-afwa wal-afia. Qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma: lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haula'i ad-da'awat حين يمسي وحين يصبح: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما anasema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiacha kuyasema maneno haya: Allahumma inni as'aluka al-afwa, ewe Allah, nakuhakika mimi nakuomba wewe al-afwa, msamaha, wal-afia, na kuondoshea wenye kuchukiza, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia fi dini wa dunyai, ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe msamaha na nakuomba wewe uniondoshee kuchukiza katika dini yangu na dunia yangu, fi dini wa duniai, wa ahli wa mali, na kwa ahli zangu, mke wangu na watoto wangu na mali zangu. Allahumma astur aurati, ewe Allah zisitiri aibu zangu, wa amin rawati, na nipe amani katika hofu yangu. Allahumma ihfadhni min bayni yadayya, ewe Allah nihifadhi mbele yangu, wa min khalfi, na nyuma yangu, wa an yamini, na kuliani kwangu, wa an shimali, na kushotoni kwangu, wa min fawqi, na juu yangu, wa a'udhu bi'azamatik, na ninataka hifadhi kwa sababu ya utukufu wako, kwa kupitia utukufu wako, an ughtala min tahti, kushambuliwa, kujiwa kwa ghafla kupitia chini ya miguu yangu, ni hifadhi kila upande. Haya ni maneno ameyafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadith inda Abi Daud wa Ibn Majah. Kwa Hiyo pia vile vile kukithirisha at-ta'awudh min sayyi al-asqam. Mtume swalla salam katika swala zake za faradhi na za sunna na katika mikao yake mingi alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal-junun wal-judham wa min sayyi al-asqam. Ewe Allah, nakuomba unihifadhi mimi, unilinde na mbalanga, maradhi ya ngozi, waljununi, na wazimu, waljudhami, na ukoma, wa min sayyi al-asqam, na maradhi mabaya kabisa. Hadith Anas inda Shaykhain, ameitaja hadithi ya al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia katika mambo mengine ya kuyazingatia ni watu kujiepusha na sehemu zenye mikusanyiko ambayo hudhaniwa mara nyingi kupatikana maambukizi ya namna hiyo. Hadithi sahihi imepokewa kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba min al-asharati al-mubashirin bil janna, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Watu walipokuwa katika vita huku karibu na sehemu za Sham, palitokea maradhi ya mlipuko, maradhi ya taun. Umar radhiyallahu anhu akawakusanya katika muhajirin, kila mmoja atoe rai yake, tuingie tusiingie. Wamesikia katika mji fulani kuna maradhi pale, hakuwepo Abdurrahman bin Auf. Mara watu wakakata shauri kwamba turudi tusiingie. Ah, vipi amirul mu'minin, wakimbia qadar? Na mmoja akamuuliza, sisi tunakwenda jihad fi sabilillah, wakimbia qadar? Akamwambia tukimbia min alqadar ila alqadar, firaran min alqadar ila alqadar, tukimbia kutoka kwenye qadar tunakwenda kwenye qadar vile vile. Haya yote katika makadiri ya Allah. Mara akatokea Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu akasema, mimi nina ilmu katika hili, nina ilmu katika hili ambalo umelifanya wewe Umar. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sami'tum bihi biardin fala taqdumu alayhi, mtakaposikia maradhi hayo ya mlipuko katika ardhi yoyote, mji wowote, nchi yoyote, msiingie katika nchi hiyo. Wa idha waqa'a biardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu, na mtakaposikia maradhi hayo yametuka katika ardhi yoyote na hali ya kuwa nyinyi mmo katika ardhi hiyo, msitoke kwa kuyakimbia maradhi hayo, bakini hapo hapo, kwa sababu tulisoma katika khutba zilizopita hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inda al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kwamba Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na taun, fa akhbaraha annahu kana adhaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha, faj'alahu Allah ta'ala rahmatan lilmu'minin. فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا ويعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamueleza Bibi Aisha, na ni dawa kwa umma wote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika maradhi ya taun na maradhi ya mlipuko Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiyapeleka kwa watu anaowataka, ilikuwa akipeleka hali ya kuwa ni adhabu. Bani Israili waliadhibiwa kwa taun na wengineo katika umam, kwa ilikuwa ni adhabu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia maradhi haya ni rahma kwa waumini, ni rahma kwa waumini, si kwamba Allah ametuchoka, la,